Mambo vipi mpenzi mtazamaji na vipindi vyetu pendwa vya usiku wa mahaba, langu jina Love D, lakini kabla sienda mbele nikukumbushe mtazamaji kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya usiku wa mahaba. Tunaendelea mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya usiku wa mahaba, na leo katika kipindi changu nitakufundisha muda mzuri wa kufanya mapenzi na mwanamke akawahi kufika kileleni. Kuna wanaume wanafanya mapenzi na wanawake wanawatoa bila bila, jamani, hawa wakojoleshi. Chagua muda wa kufanya nao mapenzi ambao unauona huu muda nitakuwa akili yangu imetulia, lakini the best muda wa saa 12 asubuhi au saa 11 ile ya asubuhi. Jamani, wanawake wengi huwa tunafika sana pale. Kwanza unakuwa umeshalala usingizi, umelala umechoka mwenyewe, kwa hiyo asubuhi asubuhi ile unapasha kiporo, unachangamsha changamsha mwili, unaenda kuchukua ubao wako wa mwanaume, unanyonya kidogo, una kama chai. Unaponyonya pale unanyonya chai. Ukimaliza hapo unamnyonya nyonya, yani kuna hisia sana asubuhi, asikuongope mtu. Yani kama hujawahi kufanya mapenzi asubuhi, nenda kajaribu, utakuja kunishukuru. Kuna hisia sana. Sasa cha kufanya wewe mwanaume, itakapofika asubuhi saa 11 au saa 12, ndipo unatakiwa uanze kumshikashika kile kibaridi fulani. Jamani, mapenzi yanapendeza kwenye kabaridi, ndio yanakuwa madamshi damshi. Usifanye sana kwenye joto, haipendezi. Muda mzuri kibaridi baridi au mvua, haijalishi, inaweza kuwa saa 12 ya asubuhi, 11 kwenye kibaridi baridi, au kama mvua itanyesha hata mchana. Hebu jaribu uone mwanamke jinsi anafika, kwa sababu mvua inaponyesha huwa inaongeza kaladha fulani. Hasa usiombe inyeshe usiku usiku fulani wa saa 11 ya saa 10 kwenda saa 11, 11 hivi, kale kamvua kanavyosikika kwenye bati, na kale kabaridi kanavyopuliza. Sasa hapo ukikumbatiana na mwanamke wako, jamani, utasikia raha, hutoka ukaamini macho yako. Yaani kale kamvua na kabaridi ndio huwa rafiki sana kwa mwanamke, inaongeza hisia. Sio mwanamke, hata wanaume jamani. Watu wengi wanasema jamani, kwenye mvua malaya wanauza kei jamani, biashara nzuri. Ikiwa joto malaya wote, biashara ngumu. Shoga yangu, umepiga kichwa. Sijapiga kichwa na wewe, mimi nimepiga kimoja tu cha bahati nasibu. Nakwambiaje, kwenye mvua biashara inauzika sana. Ndio kwa sababu wanawake huwa wanasikia raha sana mida ya baridi baridi kama saa 11 hivi. Alafu ukikosa hapo, ukisikia mvua jitahidi, jitoe mwanga. Kamvua hata kama upo kazini unaona mimi siwezi kuendelea na kazi yako mwenyewe labda ya kujiajiri au haina lazima kuendelea. Hebu kile kimvua kikali, ita boda boda, urudi kwanza nyumbani mara moja ukaenjoy na mke wako jamani. Kuna leta raha. Asikuongopee mtu kwenye ile mvua, kuna raha. Asikuongopee mtu, kuna kuenjoy jamani kwenye ile mvua. Mpaka utapenda. Kwa sababu gani? Kibaridi huwa kinaleta nyege, hisia. Ndio sababu unakuta wanawake wengine kwenye kimvua mvua anajifanya kupita pita kwenye maji mradi tu apate kabaridi. Hivi mlishawahi kujiuliza kwa nini wanawake wanapenda mvua? Jamani, nimeshawahi kupigiwa simu na mwanaume. Yaani mke wangu ni mbovu, analoana kila siku, anatetemeka na kuambia anatafuta nini hivi nyinyi wanawake kwani mnapenda mvua sana? Nikamwambia jamani, sio wanawake wote, wengine wako kawaida. Wangu mvua ikinyesha ajifanya anakinga maji analoana, ndio sababu anatafuta kile kibaridi kiingie kwenye mwili wake, ili sasa utakapokuja wewe uje kumpa kama joto fulani. Kwa hiyo anajikuta anazidi kuenjoy, anazidi kusikia raha anapofanya mapenzi, kibaridi, yani mwili wake umekuwa na kibaridi. Kwa hiyo sasa hapo utakachotakiwa kukifanya, utakapokutana na mwanamke wa design hiyo ameshaloaloa, sasa wanakuwa wanajifunga vimtandio tu, afu wanatoka nje na mvua, nakwambia hasa akirudi sasa anza kumshikashika, halafu sasa ukimnyonya anakuwa anasikia raha, kwa sababu huku kuisha kwa baridi, kumeingia kabaridi kale kamvua. Sasa ukipitisha ulimi, si unajua mdomo vile una joto, tayari utamuona anastuka, na akishastuka utaona anaachia mguu hivi. Utaona anaachia mguu mwenyewe bila hata kusema naye kitu.
Na usifanye masiara kwenye mvua. Nyinyi wanaume kuweni makini jamani, wanawake wanatumia fursa kwenye mvua kwenda kuwasaliti wanaume zao. Wewe upo ndani unaogopa mvua, jamani, wanaume wanaogopa mvua. Ndio jamani, hili jiji la Dar es Salaam watu wanaogopa mvua, sio watu wote, wanaume wote wanaogopa mvua. Ni mbio anazochoma, anakaa ndani kimya, eti mwanamke wangu anakinga maji. Jamani, hapo ndo anachati na mchepuko wako, anakutana nyuma. Ushawahi kufanya mapenzi na mvua inakunyeshea? Unapofanya mapenzi mvua inanyesha, inaenda inasafisha uchafu wote. Alafu utakapokuwa unafanya mapenzi na mvua inanyesha, utasikia haraka. Unakuta mtu anachati naye anakuja, hajifanya zunguka nyuma kule, anabiruka hivi binu. Akisha binuka anafanya hivi tu cha haraka haraka, cha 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 cha. Mvua inanyesha, wewe umekaa ndani unasema mimi mke wangu yupo nje anakinga maji. Angalieni sana. Yaani wewe mwanaume nakufumbua akili. Kwa makini, mwanamke wako anakuongopea mimi nipo zangu nje na kinga maji. Jamani, kuwa makini, wanapenda kutumia hizo fursa wanawake. Ni wajanja, hawashindwi na kitu. Kama mimi muongo, fuatilia research, utakuja kujua kuna ukweli kwa asilimia ngapi katika hilo. Sasa nikwambie kitu. Sasa ukute yule mwanamke bonge mwenye mitako yake anavaa tu kimtandio hivyo, kweli mtu ana mtandio kweli na tako lile, anaenda kukinga maji pacha pacha, na mle ndani pana wapangaji wengine. Wewe unadhani ndio unakuta eti mimi nachukia sana hii tabia kukuta mwanaume wa mtu anachukua mke wa mtu, anajua kabisa huyu ni mke wa fulani, anaenda kulala na mwanamke wa mwenzie wa kwake anaacha ndani. Matokeo yake kuna siku mimi nimepokea kesi, yani unaniona ni mdogo lakini napokea kesi nyingi nasuluhisha. Mwanamume alichukua mwanamke wa mwenzie. Baada ya yule mwanaume kugundua anachukua mke wangu, tayari akachukua mke wake. Kwa madai ya kusema kila mtu anamuonjea mwenzie. Wewe umenionjea wangu na mimi nikuonjea wako. Hakuna mtu anapenda kitu cha mwenzake kikaliwa. Kwa hiyo ilikuja ikatokea kesi. Sasa huyu mwingine aliyekuwa akilipiza kisasi, alivyokwenda mchukua mwanamke kumuonja, yeye alikamatwa. Kukamatwa akamwambia hata wewe nilishakukamata SMS nyingi na hii ni namba yako. Hujamwambia jana umenipa staili ya kubinuka, nilienjoy sana. Mume wako anafaidi. Ile message imemuumbua yule baba wa watu, lakini ilikuwa bonge la kesi. Mimi na mjumbe ndo tumesuluhisha hiyo kesi, kwa sababu eneo tulilokuwa tunaishi tulikuwa tunaishi kwa mjumbe. Wakaleta hiyo kesi na mimi nikiwemo, kwamba huyu kamuonjea na huyu. Aya, sasa simekuwa ngoma draw, mnachogombania nini? Kwa hiyo ikabidi mwenye nyumba achukue maamuzi amuhamishe mmoja wapo ili kupatikane amani. Kwa hizi kesi zimekuwa nyingi. Nyinyi wanawake wenye mishepu na mitako mnapenda kuvaa mitandio afu unatoka nje na mvua inanyesha. Unategemea nini kinatokea? Yaani unatoka kwa confidence zote kabisa, unajifanya unaenda kukinga maji. Kumbe lengo lako kumtamanisha baba fulani, kisa umeona mke wake anapika madikodiko manyama, kwa hiyo una wasiwasi kwamba huyu atakuwa na pesa. Mbona mimi napika tembele kila siku? Sisi wanawake jiji tuna mambo mengi. Unakuta mume wako saa nyingine anakuachia hela ya tembele. Unamwona mama fulani anaenda kununua nyama au anachinja kuku. Kwa kweli huwa tunashawishika kusema au mume wa fulani ana hela nini? Kwa hiyo tunanuna. Mwingine unarudi unakuta kanuna tu. Jitembele hilo linakuangalia amenuna. Unamuuliza mke wangu, bado tumeondoka vizuri, umenuna nini? Kanuna, kumbe pajirani kwanza kumepikwa nyama, yeye kapika tembele. Sasa anaona lile tembele uzito kulila, alafu kwenye jirani kuna nyama, ndio haya anaanza kujitongozesha. Jamani, kuna mtu na shoga yake, kuna nyumba tulipanga. Ye shoga yangu, kumbe kikulacho kinguoni mwako. Yule shoga yake alikuwa anatoka na mume wake bila yeye kujua. Siku moja alishikwa na shida ya 50,000. Akamwambia shoga yangu niazime shilingi 50,000. Akamwambia hii shoga yangu mwenzio sina, ila labda kwa sababu tumeshibana, acha nijaribu kumwambia mume wangu akuazime. Ilikuwa ni shida ya muhimu, huyo mwanamke anaumwa na hela hana. Huyo mwanamke alikuwa ni msela, huyo mdada wa watu ndio kaolewa na huyo mume. Sasa anachukuliwa mume, anajifanya shoga yangu. Akaenda Basalum, Shoga yangu anaumwa, yuko vibaya, alafu anaumwa kweli, mwazime 50,000 atakupa. Akamwambia naumwa yeye. Jamani, atairudisha? Wanaume kwa kuzuga, anajua kwamba hii pesa inatoka kwenye mfuko huu inaingia kwenye mfuko. Atairudisha mume wangu, nitamkazania. Basi unaambiwa akachukua shilingi 50,000 kampe. Akaenda kumpa mke mwenzie bila kuijua kwamba yeye anampa mke mwenzie. Kurudi akakaa ndani ya siku tatu, akaja akakutana huko nyuma, mke wake alikuwa ametoka kidogo kwenda gengeni, akamwambia ulipata ule mzigo? Yeye aliniazima usirudishe. Akamwambia kwa nini? Itabidi nikupe 50,000 afu utakuja kumpa mke wangu.
Anaweza akaleta kidogo mushkeli. Kwa hiyo ikabidi achukue 50 ampe yule mwanamke. Alivyorudi, hela yako hii, mwambie shemeji asante sana. Watu kwa kuzuga nyie kwenye hii dunia. Haya mambo magumu sana. Akarudi, hela hii shoga yangu, asante kwa kuwa mwaminifu. Mume wangu nikwambia atarudisha. Si karudisha hela. Kumbe inarudi kwenye mfuko wake ule ule. Akasema vipi amerudisha, amefurahi kweli. Alafu wenzako anatoka hapo, naumwa, ngoja naondoka zangu nyumbani. Sasa wametengeza target kuondoka naenda Chalinze, kwamba ameenda kutana guest na huyu mwanamume, kamgonga, kampa na ile 50,000 ya mwanzo. Sasa niambie, ndio hicho kitu ambacho nakwambia. Kwa leo mimi naomba tu niishie hapo jamani. Tuonane tena kipindi kingine tena. Nitafute mitandao yote natumia Love DTZ.